Mke wangu.
We Juma vipi? Mbona unaingia kama mwizi?
Mke wangu, sasa nakujaje kiustaarabu umenipigia simu ya tatizo?
Sasa ndo uingie kama mwizi hapa bila hata kugonga?
Umpigia simu ya tatizo mke wangu, mimi itakuwaje na amani? Basi mama. Vipi mamangu, unaendeleaje? Vipi hali?
Ah. Mimi najisikia kizunguzungu afu natapika sana. Yaani siwezi hata kusimama. Hem, tena nipeleke hospitali.
Unatapika?
Ndiyo natapika.
Na kizunguzungu pia kipo.
Sasa unacheka nini?
Hiyo itakuwa mimba. Hiyo kama sio dalili ya mimba hiyo mke wangu.
Mimba? We mimba umeiweka wewe? Hem, twende huko nipeleke hospitali, wewe sio dokta.
Sasa si ndo dalili zake hizo mama, kizunguzungu, mtu anatapika, mimba hiyo mama.
Hebu acha maneno bwana, twende hospitali.
Tukathibitishe twende. Tukathibitishe mama eh. Ngoja nikuvalishe koti maana huko nje kuna hali ya hewa mama. Kuna hali ya hewa huko nje mke wangu. Inuka.
Mbona unaongea sana wewe?
Sasa ndo zinakujaga zile. Mme wangu, kesho unileteje chai ya ndimu. Katuweza chai na sukari.
Chai ya ndimu utakunywa wewe au?
Si ndo nani? Nani wewe unaambiwa
Em bwana niache. Ah.
hiyo dalili nyingine hiyo. Dalili.
Dalia ni?
Mke wangu nikuchukulia simu labda.
Simu yangu inakuhusu. Em twende huko.
Sasa mbona leo mkali sasa ndo hivyo sasa ndo dalili za hizo sasa.
Tuondoke bwana.
Sasa kama dalili ya mvua mawingu hiyo imekuja na mawe. Hivi ni kweli wote walioingia kwenye ndoa wana mazingira magumu kama ya kwangu? Ee Mungu wangu, sitamani kukufuru, lakini niliamini nikioa sintakuwa mmoja kati ya waadhinifu, na pia nitatengeneza familia ambayo itatambulika kwangu na hata kwako pia. Lakini nikimtazama Chiwelo, amekuwa mke mwenye changamoto usiku na mchana. Mbaya zaidi, changamoto zake si zenye faida. Naomba dua zangu zikawe dawa.
Juma. Juma. Unafanyaje hapo mume wangu? Sasa hivi ni usiku. Njoo ulale mume wangu. Njoo ulale.
Juma mwanangu, huo unakuja. Unaona simu peke yake haitoshi. Alafu mwanamke asije kakufanya ukapoteza mapenzi yako kwangu. Na pia mwanamke anaweza kaa na wewe, lakini baadaye akawa na mtu mwingine. Ila mimi siwezi kukuacha wewe mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nakuahidi sintokuangusha tena mamangu. Sintokuangusha mama, niamini.
Sawa mwanangu. Lakini vipi kuhusu watoto? Manake mimi naona umri wangu unaenda, si kwangu tu, hata kwako pia. Au labda una matatizo wewe na mke wangu.
Hamna matatizo yoyote mama. Mi labda nikuahidi tu mamangu, huu mwaka hautoisha, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini, inshallah.
Amina mwanangu, Mungu awape wepesi.
Nashukuru sana mama. Mama, mimi Naomba nikuache kwa sababu ofisini kwangu pale nimemwachia mtu, kwa hiyo ni vyema nikasimamia mwenyewe biashara.
Sawa, ukienda msalimie mkwe wangu.
Zimefika mama, tamsalimia.
Haya mwanangu, haya.
Tamsalimia mama eh?
Haya.
Jamani nani huyo? Ugongaji gani wa mlango utakutuvunjia mlango? Ah, kumbe wewe. Sina hela. Tena nisikilize. Usije ukategemea hata siku moja kwamba nitakupatia pesa yako. Na kitu kingine, kifumba macho yangu nikifumbua, huo umeshatoka. Ah, bado upo.
Dada, hivi anayoyafanya kwa nini usingeyafanya kipindi umekuja kukopa? Alafu wewe dada sijui ukoje. Alafu ipo siku yako na dawa yako inachemka.
Nini? Unasemaje wewe? Utanifanya nini wewe mwanamke wewe? Utanifanya nini? Hebu toka nenda huko mtizame ulivyojikondea wewe. Umenyoka kama moja muone tena usije ukakanyaga tena kwangu hapa. Sura imekukomaa kama nini? Toka huko.
Afadhali shemu tumekutana. Hivyo nilikuwa nakuja kwa ofisini kwako hivyo.
Vipi shemeji, kuna tatizo?
Shida ni kwa mke wako, namdai pesa nataka kunilipa, na yeye amesema pesa hawezi kunilipa. Kwa hiyo nimeona sio vema nikufuate wewe nikushirikishe kama mume wake.
Pole sana shemeji yangu, usijali, mimi hiyo pesa nitalipa, lakini nitapenda kulipa pesa mbele yake ili nipate nafasi ya kumfundisha, kwa sababu alichokufanyia wewe si kitendo kizuri.
Asante na nashukuru pia.
Hebu twende.
Kwa nini usinilipe hapa hapa?
Twende Lozi, nina maana kufanya hivi. Lengo langu nataka kumfundisha. Umeelewa vizuri? Niamini mimi, mimi si shemeji yako. Niamini mimi. We twende. Twende, we twende, twende, twende. Twende.
Toka lini? Hivyo Rose unatafuta nini mimi? Hii ndio dawa uliosema inachemka eh? Imeshaiva.
Lakini mke wangu, usimhukumu Rozi. Hilo ni kosa langu mimi. Na hata hivi mimi nimemshika mkono Rozi kama sio kama nimemshika kwa makusudio gani. Nimemshika kwa sababu tu alikuwa hataki kabisa kuonana na wewe kwa mara nyingine tena.
Usinitazame mimi wewe.
Mke wangu, mimi sikuja hapa kimalumbano. Sawa, nimekuja hapa ili nimlipe Rozi pesa yake mbele ya
Bado 2000.
2000 ya nini haulipwi? Toka hapa.
Upo hapo kwa ajili ya kushuhudia. Upo. Na kingine sina muda wa kufutana futana na wewe tena. Juma, naomba 2000 niondoke.
Wewe unajiamini sana eh? Nenda basi toka.
Rozi. Hata asante ndugu yangu.
Hii ni haki yangu. Kwani nimekuja kuomba msaada hapa? Asante haina faida.
Safi sana. Na mume wangu sio wako unawashwa. Asa ulituma kumlipa huyu.
Lakini mke wangu mimi nimelipa kwa ajili ya kuficha aibu yetu. Eh?
Aibu ulikuwa unadaiwa wewe au mimi?
Hata kama mbona ulivyomjibu kiburi alikuja kunifuata kazini kwangu sasa kule. Ndio takiwa utambue kwamba aibu yako ni aibu yangu mke wangu.
Tole upuzi wako huko na kazi kuendekeza ujinga tu, mtizame.
Ondoka.
Chiwero, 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 mke wangu, hivi haya ndo malipo ya kukupenda? Mm? Ndio malipo yangu kukupenda haya mimi, sio? Hivi nifanye kitu gani ili niwe na thamani kwako? Nifanye nini? Nilikupenda kabla nikakuoa ukawa mke wangu, nikakuoa ukawa mke wangu. Nilikutunza kadri ya uwezo wangu, lakini ulinisaliti zaidi ya mara tatu. Naumia sana Chiwero, nihurumie basi. Kuna muda natamani tabasamu la mamangu, natamani kuona mamangu akitabasamu. Sifurahishwi. Hii yote nafanya kwa ajili ya kufichia makucha yako mke wangu, ili ndugu zangu wabaki wakikufahamu tu na sikukujua. Chiwero, ukweli umeniadhibu kiasi kikubwa sana, ikiwa kama mwanaume mpaka nadondosha machozi. Umenihukumu sana mke wangu.
Naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe sana. Nakuahidi sitorudia tena, na nitakupenda mbele za watu.
Ina maana ndani purukushani zitaendelea kama kawaida.
Sina maana hiyo. Nakuahidi nitakuwa mke bora kwako. Naomba unisamehe sana.
Mapenzi yanauma sana Chiwero. Hakuna kitu ambacho hakihitaji mchezo kama mapenzi. Wengine wanajiua, wengine wanapata hata ulemavu wa akili, lakini hiyo yote kwa sababu ya mapenzi tu.
Natambua, natambua.
Hebu kuwa mlinzi basi, mke wangu, uniepushe na haya maradhi.
Karibu nyumbani.
Nancy, Mke wangu. Don't forget to subscribe na kuturn on notification.